Angalia, niko kijiweni hapa, ni kijiwe cha bodaboda, watu wanapiga kazi, maisha yanaendelea. Mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa tarehe 1, Simba ndio mwenyeji na dabi itapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, uwanja wa JKT. Kitu ambacho kimekuwa na maneno mengi sana, kimeleta huzuni kwa baadhi ya wadau wa soka. Kwa nini dabi ichezwe Kariakoo? Namna ambavyo Simba na Yanga wanatapatapa kutafuta viwanja inapelekea dabi kushuka thamani na imekuwa ni huzuni kweli kweli. Sasa huu mchongo tumeuleta mtaani kudiscuss na wadau wa michezo namna gani ambavyo watatoa maoni yao katika hili. Inakuwaje? Niko na washikaji hapa, niko na brother hapa ili tupige story. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Shwari.
Bana, issue ya Kariakoo dabi kuchezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wewe maoni yako ni yapi? Maana maoni yamekuwa ni mengi kwamba dabi inashuka thamani, huzuni, hawana viwanja na vitu kama hivyo. Maoni yako ni yapi katika hili?
Labda niseme tu kwamba viongozi wa TFF nafikiri wameshindwa kuitengenezea thamani dabi ambayo sisi tumekuwa tukiikuta ikiwa na thamani kubwa, ina mwitikio, watu wanapenda, watu wanaenjoy matukio, lakini kupeleka kwenye kakiwanja kadogo kama kale alafu kana kaulinzi fulani hivi wa kijeshi jeshi ni tabu, ni shida.
Ni shida. Sasa katika hili kuepuka hii kadhia ya Simba na Yanga kuhangaika na viwanja, unadhani maoni yako ili ni yapi katika hili kutafuta solution katika hili? Simba na Yanga wanapaswa kufanya nini ili kuepuka hii kadhia ya viwanja?
Kadhia ya viwanja ni swala mtambuka, kwa sababu hizi timu ni za wanachama, ni timu za wadau, lakini timu hizi zina usiasa ndani.
Na usiasa. Unamaanisha nini hapo shehe?
Sasa kama viongozi wa serikali wanashindwa kusimamia kwamba watu wanataka mchakato wajenge viwanja vyao, lakini unasikia mara kiwanja kimeonekana kidogo, mara hati sio imeenda kwa nani. Sasa huoni kama huo ni mtihani?
Mizengo mingi.
Mizengwe mingi ya kiserikali na nini, mara mwekezaji yule astahili, anastahili kuwa na hivi vile, unawapangia watu taasisi yao namna gani wanaweza kuiendesha.
Lakini katika hali ya kawaida ukubwa wa Yanga na Simba hawashindwi kutengeneza viwanja vyenye thamani ile ya JKT, Azam Complex na KMC, hawashindwi.
Vijana wangu, Simba na Yanga ni migodi, ina pesa, inaweza kutengeneza kiwanja kama ambacho unakiona cha Azam, kama unachokiona kile cha naita Kinondoni, si manispaa kile
Ni migodi ya KMC.
wanaweza kutengeneza, kwa sababu ukiangalia kama mimi hapa mshabiki wa wananchi, wananchi tuko zaidi ya milioni 30. Unashindwa ukichangisha bukubuku tu miezi 12, wewe unafikiri tutakuwa wapi?
Pesa nyingi sana hizo.
Bukubuku tu kwa wanachama milioni 30, wanategemea nini?
Ushauri mfupi kwa Simba na Yanga, neno la mwisho unawaambia nini katika hii kadhia ya kukosa viwanja?
Waamue, wafanye maamuzi.
Wafanye maamuzi.
Kama mbwai na iwe mbwai, jenga kiwanja chako, ufanye yako kwenye maeneo yako.
E bana, kama mbwai na iwe mbwai, ustazi ndo kamaliza hivyo, au sio? Ehe, mimi naitwa Bilo aka Baba T. Naifanya hii katika ubora. Big shout out kwa mwanangu anaitwa Dick, nyuma ya kamera picha kali zinawaka. Tunaifanya hii kuhakikisha solution ya viwanja vya Simba na Yanga, hata kama isipofikia kwa asilimia kubwa, but at least wapate cha kufanya, maana wanapelekea dabi inakosa mvuto. Mechi ya kwanza Yanga alikuwa mgeni, alipeleka Zanzibar, sio uwanja wake. This time around Simba ni mwenyeji. Amini, mechi ya kwanza Yanga alikuwa mwenyeji, alipeleka Zanzibar. Sasa hivi Simba ni mwenyeji, amepeleka JKT Meja Jenerali Isamuhyo, au sio? Huzuni kwa Simba na Yanga, dabi inakosa mvuto. Ule uwanja ni mdogo sana. Kuna maneno fulani watu wanaongea yanakuwa sio mazuri. That's why tuko hapa tunahakikisha kila kitu kiko fresh, au sio? Wadau wengi ni.